Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndiyo barua ambayo iliyoandikwa mwezi wa 10 tarehe 25 mwaka 2021 baada ya kongamano iliyofanyika Dar es Salaam siku ya Jumatatu. Ni barua ambayo ilichukua masaa 5 katika kuandaliwa. Ziliandikwa barua 7 kupelekwa mabara yote duniani kote, ikiwa na lengo kuu kwa ajili ya kuambia watu kwamba wokovu hata sasa bado unapatikana, kama ilivyoandikwa kwamba wokovu bado unapatikana. Mwimba tenzi asema sasa bado wokovu unapatikana, ikiwa na makusudi kabisa, kwa sababu ni barua ambayo imeandikwa kwa Kiingereza, kwa sababu inaenda mabara yote duniani kote. Kwa hiyo kwa sababu ya nchi nyingi zinatumia lugha ya Kiingereza, hivyo nikatumia lugha ya Kiingereza kuiandika. Ni kwamba ikiwa na kiini kabisa kwamba fikirieni toba, mkapate kutubu, mkaache uovu, mkatende haki. Kwa sababu hiyo asilimia kubwa ya manabii, mitume, wachungaji wakiwa wameharibiwa na kizazi hiki na kuiacha imani na wokovu halisi. Sasa kama wakili wa Kristo nimesimama mbele yako nikiwa nikikuhakikishia kwamba sasa wokovu unapatikana, na kila mtu atakayekuwa ametenda kwa haki, akiziacha njia zake mbaya, akimwomba Mungu kwa bidii na kutenda kwa haki, huyo atapata wokovu ulio halisi. Hapa ndipo ni kwamba niweze kusomea kidogo kwamba imeandikwa kwamba every man to any tribe and nations you must be to think deeply about the thing that you have done and thought out to remove. Also think to repeating sin done right. Hivyo mtu wa Mungu, kwamba hiki ni kiwakilishi tu kwamba kimoja, kwamba ni kwamba pamoja na kuiandika hii barua zilipokuwa zinatimia 6 nikafika hatua ya kukata tamaa, lakini kuna mtu mmoja kutoka Zambia, Lusaka, nisiyemfahamu, akapiga simu. Ile simu ikanitia nguvu, nikamalizia barua 7 kisha nikazituma duniani kote. Kwa mtu awaye yeyote utakaiona hii chini imeandikwa na Daniel Njella chini ya Pastor Mbarikiwa Mwakipesile, kikosi kazi cha Injili. Ni kwamba ikiwa na makusudi maalum watu, mtawala yeyote unayelazimisha kuchanja mtu chanjo ya corona COVID-19 kwa lengo la kupata manufaa wewe, alafu wewe ukiwa unajua kabisa madhara yanayojitokeza kwa mtu huyo, na kisha unajua kabisa kwamba hii ni kufuru kwa Mungu, ni kufuru kabisa kwa Mungu, kwamba awai yote atakayechanjwa hakuna rehema yoyote itakayotokezwa juu yake tena. Lakini unalazimisha watu, hata wale wateule wanajikuta wakikataa wokovu kisha kujiingiza kwa sababu ya vikingi pamoja na visheria sheria ulivyoviweka. Awai yote atakayekataa hataruhusiwa kufanya chochote ama biashara yoyote, wala kuuza wala kununua. Umewatengenezea mazingira magumu, na walio wadhaifu wa imani wakiogopa kwamba itakuwa ni vigumu kuendelea kuishi, hivyo wanajikuta wanalazimika kuchanja. Nataka nikwambie hiki ni kitangulizi tu kwa ajili ya kwamba nipo na nena kiwazimu kama advocate wakili wa Kristo, kwamba hiki au barua hii ndiyo imetangulia mbele. Mabara yote nitayafikia, hasa nchi zile ambazo zinakufuru kuhusu Mungu, zikiwalazimisha watu waweze kufanya vitendo vilivyo viovu. Nitawafikia. Na kabla ya kufika, jihadharini, tafuteni kila njia muweze kutenda haki. Msiwalazimishe watu kuchanja kwa sababu ya pesa ulizozipata, aidha kwa sababu ya mtawala fulani tu mwenye pesa nyingi kakulazimisha na kukupa hongo, nawe ukaamua uchukue na kuwalazimisha watu waweze kufarakana na Mungu milele. Mimi nitakufikia. Hivyo fikiri kabla, na unavyoona tu hii barua mahali popote duniani kote, fikiri. Ukikuta hii barua, hakikisha unawatangazia watu walio chini yako. Katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango wa 15 mstari wa 18 anasema, maana sitadhubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Hapa ndipo nataka niwaambie kwamba mataifa wapate kutii kwa neno ama kwa tendo. Mtawala awa yeyote unayekufuru kuhusu Mungu, na kuhakikishia kwa neno ama kwa tendo utapata kutii. Kama si kwa amani, basi kwa kujeruhi moyo mwili wako, na kama si kujeruhi mwili wako, basi hakika kuna ndumba zitakazotendeka. Na uhakika kabisa mimi sitakufa mapema. Ni kweli tutakamatwa, tutaenda gerezani, lakini huko tutatoka. Mtajaribu kutaka kutuua, risasi hazitapenya kwenye miili yetu, na kama zitapenya zitapitiliza, lakini tutabaki kuwa hai. Hatuwezi kufa kabla ya wokovu kutimia. Utuwe malaya pagani tu. Mimi nakuhakikishia tu kwamba fikirini toba mkapate kutubu. Lakini kitu cha kuzingatia katika barua hii, acha usisome vyote. Pale chini nimeandika noti: don't command people to injection about COVID-19, means corona in Swahili, because it has a negative impact to the people, and anybody who is vaccinated indicate blasphemy God and never happen to repent because mistrust ability of God to protect human. I repeat again. Don't command people to injection about COVID-19, means corona in Swahili, because it has a negative impact to the people, and anybody who vaccinated indicate blasphemy, means kufuru in Swahili, God, and never happen to repent because mistrust ability of God to protect human. Sasa mtawala wa yeyote ambaye unafanya watu waweze kukufuru kwa sababu umekataa katika fahamu zako zote, akili zako zote kutokuendana na Mungu. Haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, pamoja na kitu ambacho umekishikilia bado, hata kama ni mpagani, najua kuna namna ya Mungu ambayo Mungu alikuacha hai akiwa na makusudi kabisa kwamba ukiwa mtawala waruhusu watu waweze kusimama kwa namna wanavyotaka, madamu tu kwa ajili ya kumkubali Mungu,